Hali ya chakula si ya kuridhisha. Tuna shule za msingi 384, nitaongelea kwa shule za msingi. Tuna shule za msingi 384, lakini katika hizo shule zinazotoa chakula ni 272 ambao ni sawa na asilimia 72. Kwa hiyo tunaona kwamba bado hatujakaa vizuri katika swala zima la utoaji wa chakula. Na hii asilimia 72 sio kwamba wanapata chakula wanafunzi wote, hapana. Baadhi ya shule wanapata yale madarasa ya mitihani tu au madarasa yale ya chini ya chekechea. Na sio siku zote za wiki wanapata, aidha inawezekana mara mbili kwa wiki au mara tatu. Kwa hiyo swala la utoaji wa chakula bado halijakaa vizuri. Tunatoa wito kwa wazazi na walezi na jamii kwa ujumla, kwa yeyote mwenye nafasi ya kuchangia chakula, tunahitaji mchango huo shuleni. Wazazi, walezi, jumuiya mbalimbali, wadau, mkoa wa Rukwa tuna changamoto kubwa sana ya utoaji wa chakula shuleni. Tunaomba kwa yeyote mwenye mchango aidha wa mawazo, wa chakula na kadhalika, waweze kutusaidia kuchangia. Hata elimu nayo inaweza ikatusaidia kama tukifanya uhamasishaji wa kutosha kwa wazazi, tunaweza tukapata chakula shuleni.
Godfrey Mapunda ni afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Rukwa. Sheria yetu ya mtoto, sheria namba 21 mwaka 2009 ambayo imefanywa marejeo mwaka 2019. Sheria ile inaeleza vizuri sana katika kifungu chake cha 8 kifungu kidogo cha kwanza kinasema itakuwa ni wajibu wa mzazi, mlezi au mtu yote mwenye jukumu la kumlea mtoto kumtunza mtoto huyo, na hilo jukumu litamwezesha mtoto kupata haki yake ya malazi, mavazi, chakula, afya na kinga, lakini pia masuala ya elimu na mwongozo na masuala ya kucheza na kupumzika. Lakini ile sheria inaenda mbele zaidi. Ukisoma vizuri kifungu namba 14 kinaeleza tunasema ni adhabu kwa yeyote anayekiuka sehemu ya pili ya sheria ile. Ndio sheria hiyo ya mtoto, kifungu namba 14 kinaeleza vizuri sana adhabu ya mtu yeyote ambaye anakiuka sehemu ya pili ya sheria ya mtoto ambayo inaeleza kuhusu masuala ya haki na ustawi wa mtoto. Kwenye kifungu kile kinaeleza kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ametenda kosa na akatiwa hatiani kwa kosa la kuvunja kifungu chochote cha sehemu ya pili, atakuwa na akitiwa hatiani, maana yake atakuwa na anaweza akawajibishwa kwa kupelekwa jela kwa muda usiozidi miezi 6 au kulipa faini isiyozidi milioni 5 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo jukumu la kumpeleka mtoto shule ni la lazima kwa wazazi wote, walezi au yeyote mwenye jukumu la kumtunza mtoto huyo. Kwa hiyo tunasisitiza au tunatoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanapata fursa za kupata elimu, na kama unavyoelewa katika malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, swala la ujifunzaji wa awali wa mtoto ni sehemu muhimu sana katika kuhakikisha mtoto anakuwa katika utimilifu wake hadi anapofikia kuwa mtu mzima. Kwa hiyo tunasisitiza pia elimu hii itamsaidia mtoto kuweza kumudu mazingira yake, lakini kupata maarifa mbalimbali ambayo yatamwezesha kuhakikisha anafanya mambo yale ambayo yanatakiwa katika jamii yetu, katika kukuza uchumi na kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu.